Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha kuanzia Alhamisi hii hadi Jumapili kila siku saa 9 jioni. Ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvuka mto Jordan. Ndani ya mto Jordan utaingia na ukoma wako ambao ni ukimwi, kansa, kisukari, presha, umaskini, laana, magonjwa, kutokuolewa, mikosi, kukataliwa na matatizo yako yote utayaacha humo mto Jordan. Utatoka mto Jordan ukiwa mzima, utabarikiwa, utaolewa, utajenga nyumba, utazaa, utapata biashara, utafanikiwa sana. Wengi wamevuka mto Jordan wakapata shuhuda zao. Nawe sasa ni zamu yako.
Nabii wa Mungu, Mungu wako ni wa ajabu.
Ndio.
Nasema Mungu wako anatisha.
Hey.
Kwa sababu mama huyo Evalina alifika na tatizo la kutembelewa na wadudu.
Ndio.
Mwili mzima.
Mwili mzima.
Mwili mzima.
Kwa muda gani?
Takriban miaka 29.
Miaka 29.
29.
Nini kimetokea leo?
Ulipomwingiza ndani ya mto Jordan, ukampa maji mara 7.
hey, Ndio.
Muda huo anakuambia hakuna wadudu wanaomtembelea mwilini.
Hey! Mama, umepona.
Ndio.
Vidudu havipo tena. Umeteseka kwa miaka yote hiyo.
Ndio.
Mto Jordan ni madhabahu.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Fire.
Ameingia ndani ya mto Jordan.
Yes,
akiwa na vijidudu vinatembea mwilini.
Yes,
ametoka amekuwa mzima. Baada ya miaka 29, uzima umepatikana mto Jordan.
yes, Amen.
Asante nabii wa Mungu.
Hey.
Mama huyu amekuwa na tatizo la miezi 3.
Ndio.
Hawezi kusimama kwa muda mrefu na mgongo maumivu, lakini baada ya kuvuka mto Yordani, toka avuke mto Yordani, anasimama na kucheza cheza.
Fanya hivi. Inama, inama. Inama. Inuka. Inama tena. Inuka. Inama tena. Inuka. Usikii maumivu. Hakuna maumivu.
Sisikii maumivu.
Umeteseka kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Baada ya nabii kukuzamisha mto Jordan, umetoka sasa umekuwa mzima. Ulikuwa huwezi kusimama kwa muda gani?
Kwa muda mrefu.
Kama nini?
Kama kwenye maombi hivi kusimama.
Kama ulivyotoka pale mpaka sasa hivi.
Yes.
Lakini toka ulivyotoka mto Jordan umesimama. Na miguu haiumi, na migongo imeunga. Umeponea wapi?
Nimeponea kwenye mto Jordan.
Mto Jordan.
Jordan.
Piga kelele, sema mto Jordan.
Nabii wa Mungu, wewe ni mkunga, alafu wewe ni nabii wa ajabu.
hey, Hey.
Mama huyu Priscilla alifika na tatizo la kusagika kwa uti wa mgongo.
Ndio.
Kiasi kwamba wakati unacheza unatuambia tucheze twende hivi.
Hey.
Nimemwona mama ana dance kiasi kwamba hapa palikuwa pazunguki. Pingili imesagika. Baada ya kumzamisha mto Jordan mara 3.
Ndio.
Amepokea uponyaji nabii.
Pingili zimeungana.
Pingili zimeungana.
Umeteseka kwa miaka mingapi?
Uponyaji kwenye mto wa Jordan.
Miaka mingapi?
Ni miezi 7.
Miezi 7. Ulienda kwa dokta. Akakwambia pingili zimesagika. Ukuweza kucheza. Ukuweza kuzungusha kiuno mtaji. Nini kimetokea? Sasa unaweza ukacheza. Umepokea uponyaji wako wapi? Piga kelele, sema mto Jordan. Hebu dondosha hii azungushe kidogo.
Na mimi sina mashaka, nitashinda.
Mungu wako anatisha. In the city of wonder.
Ndio.
Mto Jordan unatisha.
Hey.
Mama alikuja na mtoto wake.
Ndio.
Isiyo kawaida. Mwaka mmoja na miezi 6.
Ndio.
Aweze akatembea, aweze akasimama. Lakini sasa tunavyoongea, ulivyomweka mtoto mto Jordan, anaweza akasimama.
Ndio.
Anasimama.
Watu wanaroga. Mama, weka mtoto wako, weka mtoto wako. Alikuwa hawezi kusimama.
Yes.
Wala alikuwa hawezi kutembea.
Yes.
Mama sasa amesimama anatembea. Wow. Sema Yesu.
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 Mama, mama, mtoto hakuweza kutembea hivyo.
Alikuwa hawezi, alikuwa anatambaa.
Anatambaa tu. Hawezi kutembea zaidi ya mwaka. Nini kimetokea leo?
Mwanangu anatembea.
Anatembea.
Ametembea baada ya nini?
Mto Jordan.
Kuna watu wanaroga.
Nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu.
Hey.
Mama anashangaa.
Hey.
Anasema je, kuona madhabahu kama hii?
Hii haijawahi kutokea.
Ameumia sana.
Ndio.
Kila mama huwa anaumiaga.
Hey.
Mtoto akiwa hajatembea kwa takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Hey. Ndio.
Wamezoea kwamba mtoto anapofikisha mwaka anakimbia mbio.
Hey. Hey.
Lakini mama huyu mtoto hakuwahi kutembea wala kusimama.
Ndio. Hey.
Lakini leo anashuhudia Mungu wako anatisha.
Ngoma imeisha mto Jordan.
Ngoma imeisha mto Jordan.
Tutaingia ndani ya mto Jordan.
Yes.
Ikiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.